Simi ameniita out call, mi nimeenda nimevaa nguo sasa, nimeenda amenichukua, tumeenda kwa gari, nikamuuliza kweli tunaenda wapi? Akaniambia leo nakupeleka kwangu. Si mi tumeenda, tumefika kwake. Kuangalia mjamaa, kumbe anipatiangi pesa ati juu ya nini? Amejenga bungalow.
Wow.
Si mi nikaona we niweke kisponyo kia nguvu. Hapa hata siwezi achilia. Hapa atakuwa ananipatia natuma kwetu. Akinipatia natuma kwetu. We sisi tumeingia. Kuingia nikapatana na majamaa wawili. Sijui walikuwa mabeshte zake. Tukaingia, akaenda, akachukua drink, akakuja, tukaanza kukunywa. Sasa kuna kila kitu amekuwekea hapo, kila drug amekuwekea hapo, cocaine, bangi, kila kitu. Unataka kutumia unatumia. Si mimi nimekaa hapo. Sasa akaniambia, hey, let's go to the room, tuende kwa room. Sisi tukapanda. Kupanda, si sasa wale majamaa wawili wenye tulikuwa tumekaa hapo nao walikuwa washapanda wa kwanza. Sisi tukapanda saa wa pili. Kwenda sasa ni room, room ni kubwa. Kuingia kenye nilifanya nilistuka. Ati huyu jamaa amenileta, alafu hao wawili pia wametoa nguo wananingojea. Tumeingia kwa room tumewapata wakiwa wananingojea.
Wanaume watatu.
Watatu sasa.
Kuli happen aje?
Nikamuuliza kitambo sasa nimekanyagisha mguu hivi kwa mlango. Nikamuuliza hao watu wanafanya nini hapa? Akaniambia si ni business. So umekuja biashara, nimelipa out call kwenyu. Wewe umekuja biashara, umekuja biashara. Nikamwambia mimi nimekuja biashara ya mtu mmoja, sijakuja biashara ya watu watatu. Akaniambia ni shauri yako. Mimi sitaki kujua. Mambo yako nilishalipa kenye nililipa nikakuchukua. Venye nilikuwa nimesimama hapo alinisukuma, nikaenda nikaangukia nini, nikaanguka chini kwa mat. Akaniambia utafanya kile tunataka, kile tunakuambia sisi wote. Sasa naangalia ni majamaa watatu. Sijaipatana na maclient ati hata majamaa wawili, napatana na watatu. Hiyo siku walichukua nini makokaini zilikuwa hapo, drinks wakaniekea. Hii sasa unaambiwa unaforsiwa kukunywa hadi drink. Hizo drink umeforsiwa ukunywe, imewekwa hadi mchele ndani. Wanakuforce ukunywe. Hiyo siku nika cooperate nao. Wa kwanza akakuja, wa pili, wa tatu
Walikuwa mmoja anakuja anamaliza anaenda.
anaenda, wa pili anakuja anamaliza, anaenda, anaenda anachukua drink yake anaanza kunywa. Watatu akakuja akafanya hivyo, nikamwambia sasa juu mmemaliza si basi acheni mimi niende. Mjamaa aliniambia kuna mahali unaenda.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata. And today we have a great and amazing guest. Kuna guest moja amazing sana mwenye anataka kutuhadithia hadithi ya maisha yake. Na kupitia hadithi ya maisha yake tutasoma mambo mingi na tutajua mambo mingi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Bila kupoteza wakati, nitamkaribisha mgeni wetu ili tujue ni yapi haya aliyopitia. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Marion. Nimetoka Dando. Siku tumezaliwa watu wanne. I'm raised by a single mom. Maisha hapo home haikuwa rahisi. Mimi ni second born kwetu, kuna first born. But first born was taken by my aunt, akaenda kusomeshwa na auntie yangu. Mama akaachiwa mimi na hao siblings wawili. Sasa maisha haijakuwa rahisi. Maisha ilianza
Mliachwa mkiwa how old?
by that time I was 10 years.
10 years.
Yeah. And nilikuwa na mama siblings wadogo, ndo walikuwa wadogo. And when I reached in class 8, maisha ilianza kuwa ngumu. Hapa nyuma maisha haikuwa ngumu because mama alikuwa na kazi stable. Kazi ikakuja ikaanguka. Sasa maisha ikaanza kuwa ngumu when I reached in class 8. Class 8 hapo maisha ikaanza ups and downs. Nikafukuzangwa school fees. Na hao mabrother wangu wawili walikuwa by that time walikuwa pre-unit. Saa kufukuzwa school fees, mi ikabidi nirudi home, nikaange home, niache hao watu wetu wadogo wasome.
Kukaa, mama akakujanga akapata pesa kidogo, akafungua kazi ya kibanda hapo nje kwa plot, akaanza kuwa mama mboga. Mi ikabidi nimekaa home juu mama hajapata pesa ya school fees. Imefika first time in class 8 hiyo sijasoma. Second term ndio hiyo inagonga, sijaingia shule juu ya school fees. Hapo na hapo nikaona sasa kurudi shule, hata nikarudi shule naenda kufanya nini na hata sijasoma class 8 term 1 and term 2. Si nikae tu home basi na nitafute tu kibarua. Nikakaa home, nikatafuta kibarua, nikapata kibarua kwa hoteli. Ilikuwa ya kuserve tu, ya kuserve wa macustomers. Ikakuwa saa mimi ndio waiter, napelekea watu chakula. Ilikuwa tuko hoteli kadogo ka local. Nikakuwa napelekea watu chakula. Maisha hapo ikakuja ikakuwa ngumu kabisa juu mum ile kazi ya kibanda ilimshinda juu ya kunini baridi inamuingia, akafunga kazi ya kibanda. Sasa ikakuwa nakaa kwa nyumba, mimi ndio nikakuwa nikaa breadwinner. Tukakaa, nikakuja nikapatana na rafiki yangu mmoja, alikujanga tuko hoteli ile tu kuitisha maji ya kunywa. Nikapatana naye nikamuuliza, fulani, na umepotelea wapi? Akaniambia, hey, mimi nilipatanga job na hiyo job ni mzuri, si ukuje hadi kwangu maybe kama kesho ukuje ufanye nini, ukuje nikuonyeshe base yangu. Hiyo siku ilikuwa na Friday, saa Saturday mimi sikuwa naingia kazi. Hiyo Saturday nikaendanga kwake, kwenda kwake nikaona wa ni kusupu na yeye tumeacha shule na yeye, lakini ameshajiendesha kwake, kwake ni kurembo. Nikamuuliza, kwa hiyo unafanya, ulipata kazi wapi? Na yes,
Yaani mko the same age, lakini the time umeingia kwake ukashindwa, ai,
huyu alitoa wapi do ya kufanya hivi vitu zote? Amerentisha nyumba bed sitter, amenunua vitu za nyumba zote. Nikamuuliza, na ni kweli ni kazi gani unafanya? Akaniambia mimi vile tuliachana shule mimi nilipata kazi Kajiado. Nikamuuliza kazi ya, akaniambia ya waiter na wanalipangwa thao 8. Nikamwambia sasa mimi naweza penda uniconnect kama uitishe ID uniconnect nifanye nini? Nikuje kwa hiyo kazi. Akaniambia ni sawa, nitajaribu kuongea na boss wangu. Hiyo wiki akaendanga, si mimi nikaendelea na ile kazi yangu hoteli. Kufika Saturday ikakuwa amekama, akaniambia aje, hey, guess what? Nikamuuliza nini? Akaniambia kuna hiyo boss wangu ameitikisha ukuje, na ukikuja ubebe nguo zako juu unaenda kukaa huko wiki. Si mimi ikabidi saa nimeenda home. Nikajifanya nikachukua nguo kwa nyumba, nikajifanyisha nafua. Zilikuwa nguo safi, nikafua nikaanika kwa kamba. Sasa ile kufika jioni masaa ya kutoka, nikafanya nini? Nikachukua hizo nguo nikaziweka kwa bag nikatoroka, mama hakujuanga. Mimi nikatoroka bila hadi kuambia mama. Nikaenda wapi? Kajiado. Kufika hivi Kajiado ilikuwa masaa ya jioni sasa. Ndio watu wanaingia kazi. Beste yangu akaniambiaje, mimi nitakupatia nguo zangu, kuna nguo zetu tunavaanga huku za kazi. Sasa nitakupatia hizi nguo uvae na nikupake makeup, wig nitakupatia yangu uvae. Sasa mimi nikamwambia sawa. Akitoa zile nguo mimi nikashindwa, he, si uliniambia kazi huku ni ya waiter. Kweli tena hizi ndio nguo mnavaa kama mawaiter? Akaniambia hizi ndio nguo tunavaa kama mawaiter huku.
Kwani zilikuwa zinakaa aje?
Zilikuwa costume mnavaa ni kaa bikini. Unavaa ni ka bralette na suruali.
Hivyo tu, hakuna kitu ingine.
Hivyo tu. Na mnajipaka makeup na mnavaa heels. Si nikamwambia, akatoa nikazivaa. Nikamwambia na hope kazi yenye mnafanya ni waiter, si kitu ingine. Si mimi nimepakwa ile makeup, nimevalishwa kila kitu, si tumeenda. Kuenda ni place hata huwezi toka nje, ni kiclub kikubwa huko ndani. Mimi sikuwa najua sababu kunakaa juu vile tuliingia tulienda kama tumeenda direct kwa rooms. Tukaenda kuingia kwa club, nikaambiwa huku huwezi fanya kazi ukiwa hivyo, lazima ukunywe pombe na utumie hizi drugs. Juu huwezi fanya kazi ukiwa sober. Nikamuuliza, na mimi hata sijai kunywa na nikikunywa nianguke huku. Akaniambia haina shida, wataelewa juu ni siku za kwanza kwa za kwanza. Siku ya kwanza nikakunywa. Kukunywa nilileta kisirani. Leta kisirani, ikabidi nini? Boss amesema aje, mchukueni mpeleke wapi kwa room. Nikaenda nikakaa kwa room mara ya kwanza. Siku ya pili ndio hiyo tena ikafika, nikarudi nikaenda kazi, nikaenda saa nikajiprepare mimi mwenyewe nikaenda huko. Kwenda kwa nini huko kwa ndani ya klabu, nikaambiwa aje, Wakasema na leo ukikunywa usikunywe sana ndio usilete zile shida zilikuwa umeleta. Si tumekaa kukaa, nikaitwa na mbaba mmoja akaniambia, he, mi nimekupenda na naweza penda ukuwe rafiki yangu. Si tukakaa hapo, akanibuyia tu pombe nikakunywa. Kukunywa akarudi akaniambia aje na tell me about your, niambie mahali umetoka. Nikamwambia mimi nimetoka Dando, nimetoka side za Nairobi, nimekuja huku kazi. Akaniambia na venye unakaa mdogo, hauogopi kufanya hii kazi? Nikamwambia situation ina make tu nifanye hii kazi. Huyu baba hiyo siku ya kwanza alinipatia nini miti 5, 5K.
5K.
Akanambia juu hii venye umeniambia story yako, chukua hiyo 5K hadi kama unaweza utume nyumbani. Nikamwambia sawa. Si mimi nikachukua ile 5K nikatumia mam thao 3. Nilimtumia nika wrong number ndo asinijue. Nikatuma thao 3, nikabaki na thao 2. Si nikakaa. Tukakaa huko tukifanya kazi, tukafanya kazi. Wiki ya kwanza ikaisha tu, ni ile sasa mnapatiangwa off after one week.
Hebu nikuulize, huyu mbaba huyu umemwita mbaba, alikupatia tu 5K tu hivyo tu bure bure tu, na akakwambia tu shika tu hizi tu home na
Alinipatia hivyo bure, hakunifanyia kitu. Tutakuwa tutaendelea kuanga marafiki.
story kaishia hapo.
Na story ikaishia hapo. Sasa tukaendelea kuwa marafiki na yeye. Wiki ya kwanza ikaisha, nikafanya nini, nikarudi home. Kurudi home, sikurudi kwetu, nirudi
Hebu nitakurudisha nyuma kiasi kabla sasa hujarudi home. Sasa huko hivyo kazi ilikuwa gani?
Kazi ilikuwa ya kujiuza.
Ilikuwa kujiuza. Ilianzia aje?
Sasa hiyo siku ya kwanza vile baba alinipatia hivyo, si mi biashara yangu iliishia hapo. Ikafika masaa ile ya kufunga kazi, madem tukaambiwa tuende kwa room zetu na ni ma client wakatoka. Sasa the next day ndio nijue sana ni watu venye saa ilifika masaa ya jioni ile umeshajitayarisha umeenda kwa klabu. Si nikapatana na mwingine, huyu mwingine hakuniacha ati hivyo. Alilipa room, akanichukulia chakula na pombe, tukaenda kwa room, tukafanya mimi nikakula, akaniambia sasa tunaweza anza shughuli. Nikamuuliza shughuli gani? Akaniambia kwani hujui huku venye watu wanafanyanga? Ni ati utoe nguo zako nifanye kenye nafanya na mimi nifanye nini? Kila mtu tutokane. Mi mara ya kwanza nikaanza kukataa, nikakataa. Akanichapa kofi, nikaanguka kwa kitanda, ikabidi nimetii na ile amri yake yenye alikuwa anasema.
Haya, client alikuchapa kofi.
Na huwezi sema kitu juu huko umeandikwa kazi. Nikafanya tu venye alikuwa anataka, akamaliza shughuli yake, akanipatia nini thao 3, akatoka na akaenda.
Hebu nikuulize, kwa sababu bado hapa hivi ulikuwa msichana mdogo, yaani ulikuwa how old?
Yeah. I was 13.
13 years.
Yes.
Uko hapo hivyo 13 years, na hapo hivyo hujaifanya kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, ilikuwaje? Ni first day hujaifanya mapenzi na sasa ni first time. Ilikuwaje hiyo challenge, ilikuwaje?
Haikuwa rahisi juu venye alianza I started crying. Ikakuwa sasa hapo sasa ndo nilibreakiwa virginity yangu nikiwa huko.
Kwa
Sasa venye hiyo siku venye alifanya kile alikuwa anafanya, nikatoka hapo. Nikienda kwa room nilikuwa naona nikaa na bleed.
Na huyo client alijua ulikuwa virgin?
Yes, he knew. Alijua. Na akaniambia, hey, you are so sweet, sijui nini nini. Alisema maneno zake na akarudi akavaa nguo zake na akatoka. Mimi nikabidi sasa nimeamka nimevaa zile nguo zangu. I was feeling so much pain, but during the situation zenye zilikuwa home, ilibidi tu niendelee kuvumilia hapo. Nikakaa hapo, nikatoka hapo kwa hiyo room, nikateremka, nikaenda kwa room yangu, kwenda kupiga nini, kwenda kuoga bathroom. Nikaketi kwanza chini nikafikiria, nikasema Ngai, ni mimi saizi huyu niko huku kwa ati najiuza na when I was in school nilikuwa nasema ati siwezi fanya kazi kama hiyo. Nikakaa kwa bathroom, nikakaa nikakaa hadi nikalala hadi hapo kwa bathroom. Nikijistukia alikuja kunistua ni beste yangu venye walikuwa wameshamaliza kazi. Alikuja akaniuliza, ewe kwani ulikuja huku kulala? Huku hakuna kulala, nifanye kazi, kama ufanye kazi ujue unarudi home. Na boss akijua umeanza kulalala huku, atafanya nini? Atakuvuta kazi.
Mi nikaamka venye sasa aliniamsha, niliamka nikamaliza nikaingia saa kwa shower, nikapiga shower, nikaenda nikavaa nguo za kulala nikalala. But hiyo siku sikulala cause I was thinking about kenye ule baba alikuwa amenifanyia. Sikulala, nilala tu nikilia nikilia nikilia, ikafika asubuhi juu kazi ilikuwa inafunga saa 9. Kufika asubuhi tukaenda tukakunywa nini ujuko, ulikuwa unanunuanga vitu huko ndani, hakuna kutoka kwa hiyo compound. Nikununua vitu huko ndani, nikanunuanga vitu, chakula nikakula, nikarudi kwa room, bado tu nalia, bado nafikiria kenye nilikuwa nimefanyiwa. Ikabidi sasa beshte yangu amekuja akaniongelesha, akaniambia hata mimi nikikuja huku mara ya kwanza nilifanyangwa hivyo na ilikuwa so trauma kwangu. Sasa ilibidi tu niendelee kuzoea. Hiyo siku ikafika, tuende saa kazi, tukaingia kazi jioni. Akaniambia usiogope mtu, ni ufanye kenye client anakuambia, na ukishafanya hivyo wewe ganji zako zinaingia na utasaidia mama yako. Sasa akiniambia hivyo nafikiria mali nimeacha ma siblings zangu na mamangu na ile situation yako, inabidi tu nafanya kenye client ananiambia. Nikafanya hivyo, nikachanga do, ikafika karibu nini 15K. Sasa ilikuwa hiyo mwisho wa wiki, nikurudi sasa home. Nikarudingi home hiyo Saturday, nikarudi kaa nimefanya mom shopping, nimefanya shopping, nimefanya brother zangu at least nimewabuyia tu nguo. Nikapatia nani, nikaenda kwa beshte yangu. Nikamwambia beshte yangu, fanya hivi, chukua hizi nguo peleke kwetu, juu mimi nikienda kwetu mamangu hadi anaweza niua juu nilitoroka. Beshte yangu akachukua hizo vitu akapeleka, ni kaa yeye mwenyewe amezinunua. Akaenda akapeleka home akapatiana na yeye akarudi. Sasa tukiwa tumekaa hapo nikauliza beshte yangu, huko mahali tunafanya kazi, yes, nini tunafanya kazi vizuri, lakini mshahara yenye iko huko ni kidogo, si tutafute mahali pengine mahali tunaweza enda. Ikakuwa hiyo siku tumetoka on a Sunday tumeenda kutembea. Tukaenda kutembea vile tuko tunatembea tukapatana na beshte yetu bado mwingine dem. Akatuambia aje, na niliwaona kwa nilikujanga pale na client fulani nikaona sinaweza vuta na connection za kwangu mko mnakuja huko. Tukamuuliza wapi, akatuambia huko mahali wanafanya kazi ni Lavington. Kaa tunaweza enda kufanya kazi na huko kichele inakuanga sawa, jiko kuna wale wababa wazuri wenye wako na do. Tukatoka hapo sisi tukarudi home. Tukirudi home, mimi na beshte yangu bado tunaendelea kuongeleshana, tuende tusiende huko ama turudi tu mahali tulikuwa. Mimi nikamwambia beshte yangu, mimi siwezi rudi huko mahali tulikuwa, jiko kichele haiko sawa, mimi nitafuata huyu mwingine. Beshte yangu akaniambia ni sawa, acha tutaenda sisi wote tujaribu huko, mimi kama itakuwa poa nirudi mahali nilikuwa. Tukaendanga huko. Kwenda huko sasa, huko ndio sasa brothel kubwa, acha ile tulikuanga, ile tulikuwa ilikuwa ndogo. Sasa tumeenda tumeingia, si tunajua rules, tumepatiwa karatasi ya rules za huko, tumesoma rules, tumemaliza, tumejua costumes zinafaa kuvaliwa, venye mtu anafaa kukaa.
Rules zilikuwa gani?
Rules zilikuwa venye client akikushika ama afanye kitu yoyote, you are not supposed, usifanye nini, usikasirike.
Umentertain tu.
Una entertain kila kitu client anakufanyia. Ya pili ilikuwa nini, costume unafaa kuvaa kama leo ni siku ya black and white, tunavaa costume according to the days vile zilikuwa zimeandikwa. Client akilipa room muende na yeye, ufai kufanya nini, kukataa kenye anataka kufanyia. Ni ukubali, hata kama ni kuchapa utakubali. Ikakuwa siku ya kwanza, sisi tumeenda tumeoga, tumevaa costume, tumeenda huko kulikuwa hadi ni strip clubbing. Watu si wenyewe
Strip clubbing.
sisi tumeenda tumekaa juu si tulikuwa, mi sikuwa najua kustrip kwa hizo machuma, nilikuwa najua ni hao wawili. Sasa mi nilikuwa nakaa tu mpaka client aniite. Kazi yangu ni kupita mbele ya maclient. Sasa hizo venye umevaa hadi mkoro wako akajua unavaanga hivyo, maybe akuue.
Kwani uko unavalia aje?
Ulikuwa unavaa bikini itangwaje, kabra, na unavaa na katamkundu thong, unavaa na thong.
Ati?
Na saa hizo hata client akushikiaje ama aseme anataka kuhave sex na wewe hapo mbele, utakubali?
Hata kama nataka hapo hivyo mbele ya watu.
Hapo mbele ya watu utakubali? Sasa Ikakuwa siku ya kwanza ni hivyo, juu tulikuwa tumeshaambiwa vile kunaendanga. Sasa siku ya kwanza nikapatana na mbaba mzuri. Akaniita, akanibuyia pombe tukakunywa, akanibuyia bangi nikavuta hapo juu tulikuwa mnatumia kila kitu, juu huwezi fanya kazi ukiwa hivyo. Juu ukifikiria zile vitu za unataka kwenda kufanyiwa, lazima uchanganye akili.
Lazima uchanganye akili.
Huyo mbaba tukaendanga na yeye kwa room. Tukaenda tukamaliza shughuli yetu, akanipatia miti ngapi? 15.
15K.
15K.
Kwani alikuwa amejaa aje? Kwani ni nini hiyo ulimfanyia?
Si mimi nikaona we, si ni ile tu shughuli zenye mnafanya lazima tu mseduce vizuri, lazima umpatie romance, lazima umpige blow job, hizo zote lazima ufanye. Ni according venye anasema, venye anataka. Si mimi nikaenda saa hizo amenipatia 15K. 15K unafaa kwa hiyo club unafaa kupatiana half the amount umefanyia kazi, si ni 10K, wanajua ni 10K. Unapatiana wapi pale kwa counter 5K. Nikaenda nikapatiana 5K. Sasa mimi ile thao tano ya juu nimeificha wasione. Sasa mimi nimeenda nimepatiana 5K, nimebaki na ile 5K yangu. Hiyo ni siku ya kwanza. Huyo client akakuwa anakujanga, oh fine, akikuja ni mimi anaita, akikuja ni mimi anaita, akikuja ni mimi anaita. Akikuja anaweza tuita tukiwa wawili ama watatu.
Ati mkiwa watatu ama wawili.
Yeah, anataka threesome.
Aje? Ilikuwa ina happen aje?
Kwa hiyo threesome sasa mtaenda mkiwa madem wawili wawili, kama ni kwa hiyo room mnaenda mkiwa wawili pamoja na huyo jamaa. Mtatoa nguo, mtafanya kile mlikuwa mnafanya, hata akimalizana naye anaingia kwa huyo, akimalizana na huyo anaingia kwako, ni hivyo tu.
Mkitazama tu hivi.
Hakuna kuogopa. Ikakuwa sasa si mimi nimemtrust juu amekuwa sasa nikawa amekuwa rafiki yangu, akikuja ni mimi anaita nini. Sasa siku moja alikujanga huko akasema anataka out call. Na out call huko unalipa pesa ngapi? Thao 10 lazima uache hapo sasa kwa counter juu unaenda na msichana nje. Si mimi ameniita out call, mimi nimeenda nimevaa nguo sasa, nimeenda amenichukua, tumeenda kwa gari, nikamuuliza kweli tunaenda wapi? Akaniambia leo nakupeleka kwangu. Si mimi tumeenda, tumefika kwake. Kuangalia mjamaa, kumbe anipatiangi pesa ati juu ya nini? Amejenga bungalow.
Wow.
Si mimi nikaona we niweke kisiponyo kia nguvu. Hapa hata siwezi achilia. Hapa atakuwa ananipatia natuma kwetu. Akinipatia natuma kwetu. We sisi tumeingia. Kuingia nikapatana na majamaa wawili. Sijui walikuwa mabeshte zake. Tukaingia, akaenda, akachukua drink, akakuja, tukaanza kukunywa. Sasa kuna kila kitu amekuwekea hapo, kila drug amekuwekea hapo, cocaine, bangi, kila kitu. Unataka kutumia unatumia. Si mimi nimekaa hapo. Sasa akaniambia, hey, let's go to the room, tuende kwa room. Sisi tukapanda. Kupanda, si sasa wale majamaa wawili wenye tulikuwa tumekaa hapo nao walikuwa washapanda wa kwanza. Sisi tukapanda saa wa pili. Kwenda sasa ni room, room ni kubwa. Kuingia kenye nilifanya nilistuka. Ati huyu jamaa amenileta, alafu hao wawili pia wametoa nguo wananingojea. Tumeingia kwa room tumewapata wakiwa wananingojea.
Wanaume watatu.
Watatu sasa.
Kuli happen aje?
Nikamuuliza kitambo sasa nimekanyagisha mguu hivi kwa mlango. Nikamuuliza hao watu wanafanya nini hapa? Akaniambia si ni business. So umekuja biashara, nimelipa out call kwenyu. Wewe umekuja biashara, umekuja biashara. Nikamwambia mimi nimekuja biashara ya mtu mmoja, sijakuja biashara ya watu watatu. Akaniambia ni shauri yako. Mimi sitaki kujua. Mambo yako nilishalipa, nililipa nikakuchukua. Venye nilikuwa nimesimama hapo alinisukuma, nikaenda nikaangukia nini, nikaanguka chini kwa mat. Akaniambia utafanya kile tunataka, kile tunakuambia sisi wote. Sasa nawaangalia ni majamaa watatu. Sijaipatana na maclient ati hata majamaa wawili, napatana na watatu. Hiyo siku walichukua nini makokaini zilikuwa hapo, drinks wakaniekea. Hii sasa unaambiwa unaforsiwa kukunywa hadi drink. Hizo drink umeforsiwa ukunywe, imewekwa hadi mchele ndani. Wanakuforce ukunywe. Hiyo siku nika cooperate nao. Wa kwanza akakuja, wa pili, wa tatu.
Walikuwa mmoja anakuja anamaliza anaenda.
Anaenda wa pili anakuja anamaliza anaenda anachukua drink yake anaanza kunywa. Watatu akakuja akafanya hivyo, nikamwambia sasa juu mmemaliza si basi acheni mimi niende. Mjamaa aliniambia kuna mahali unaenda. Wewe utakuwa unaishi huku. Utakuwa like our sex object. Nikamuuliza nini? Nikamwambia mi hata vile unaniona hivi kwetu mi ndo breadwinner. Sasa ukinifungia hapa mi nitafanya nini? Akaniambia hakuna shida. Wewe tunakufungia hapa. Nikakaa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kufika siku ya tatu naona hawa watu wameweza kunitumia kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Mtu akijisikia na yeye anakuja tu kutumia vile anataka. Sasa hizo chakula wanakupatia hakuna chakula, hata si chakula ya nguvu. Kufika siku ya tatu nilifaintingi. Kufaint sijui
Ulifaint ukiwa mnafanya na wao ama
nikiwa mtu wa mwisho akiwa amekuja saa venye amekuja kufanya shughuli yake ndo atoke. Nilifaint.
Akiwa anakifanya kazi.
Kufaint sijui alidhani nimekufa ama alidhani nimefanya nini. Mimi nilikuja nikajistukia, nikiamka nilijistukia nikiwa pale nikaa kwa kichaka. Na hiyo kichaka haikuwa ati ni mbali na mahali tulikuwa tunafanyia kazi. Si mimi ndio huyo mwenye alikuwa anapita nini, mbaba mwenye alikuwa anapita, kulikuwa na mbaba na mama alikuwa anapita na gari. Mimi ndio nikajivuruta kutoka huko ndani kwa kichaka, nikajivuruta hadi kwa barabara kwa main road. Nikaenda nikafanya nini, nikakaa hapo chini nikilia. Huyo mama akasema, nikaa aliambia bwanake asimamishe gari akuja niongelesha, aulize shida ni gani. Huyo mama kukuja, mimi nilimwambia tu vile nimefanyiwa, na akanichukua akanipeleka wapi? OC. Niende niangaliwe. Akaniuliza, na wewe msichana mdogo ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini ndio hao watu wakuchukue? Sasa singeweza kumwambia ndio nisiharibu jina ile nini juu watu wa hiyo brothel nilisikia si wazuri juu ukiwaharibia jina wanakujanga wanakutafuta na wanakumaliza. Sasa mimi huyo mama vile alinichukua akanipeleka, nikamwambia mimi I was just kidnapped. Sikujua kenye nilifanyiwa. Mahali nimekuja nimejistukia hapo mahali umenipata na asante kwa kunileta wapi OC. Akaniambia na namba ya mama yako. Sikumpatia, nilimpatia namba ya beshte yangu sasa. Nikamwambia mimi mamangu hata hakaangi huku. Huku nilikuja kukaa na rafiki yangu mwenye tunafanyanga naye kazi kwa, nikamdanganya tunafanya kazi kwa boutique. Akaniambia sawa nipatie hiyo namba. Sasa nikampatia hiyo namba. Akapigia rafiki yangu, rafiki yangu akakuja DOC. Akaniambia na vile tumekutafuta kwani ulikuwa wapi? Nikamwambia ndakupatia story usijali. Mimi akanichukua nikakaa OC siku mbili, nikafanya nini, nikatoka OC nikarudishwa wapi home. Tukaenda nikakaa kwa huyu rafiki yangu, akaniambia kweli nini kulihappen. Mimi nikampigia story vile kulienda kila kitu. Akaniambia na venye umekaa hizo siku zote uko sure hujapata mimba? Nikamwambia hata kitu saizi inanipatia stress ni ati nimeshika hiyo mimba na siwezi itoa.
Ulikuwa ushashika mimba?
Juu hapo walikuwa wanatumia protection. Sasa huwezi jua ni nani mwenye mimba ama hata hujui ni nani mwenye mimba.
Na the time ulienda hospitali huku nini?
Waliniambia hapo sasa ndo waliniambia, ndo nilikuja home nikaambia sasa beshte yangu. Vile aliniuliza swali nikamwambia hata mimi kitu inanipatia stress ni ati nimeshika mimba na hiyo mimba ni ya majamaa watatu na sijui nani ndo baba. Akaniambia na si basi ufanye nini utoe? Nikamwambia hapana, siwezi toa. Juu mimi sijaitoa mimba, juu nasikianga watu wakitoa mimba wanafanya nini, wanakufanga. Kuniambia mimi nikamwambia aje, mimi siwezi toa mimba juu nasikia watu wakitoa mimba wanafanyanga nini, wanakufanga. Heri niilee nizae. Akaniambia na ukijua ukiwa na mimba huwezi enda kazi kokote. Mimi nikamwambia ni sawa, si lazima naweza tafuta pahali pengine mwenye naweza kuwa tunapiga hustle, napata kenye napata na nafanya nini, na nalea mimba yangu. Ikabidi saa nimetoka huko, nimekuja saa nimeanza kufanya kazi, nikaanza kufanya kazi kwa kahoteli. Hiyo kazi unafanya unaona hii pesa hadi si ya maana, unalipwa 200 kuanzia asubuhi mpaka jioni na sasa umechoka, hujui utafanya nini. Mimi nikasema he, before mimba yangu ikuwe kubwa si naweza rudi ile kazi, lakini nisirudi huko. Nikarudi, best yangu mmoja akakuja akaniambia yeye anafanyanga nini, mwenye tu hiyo plot tulikuwa tunaishi. Akaniambia mimi naweza kusaidia. Lakini kusaidia na kusaidia na njia ingine lazima ufanye nini? Uende tukue tuna ukujange mahali tunafanya kazi, Unajua mahali nafanya kazi, kama unaingia ndani unalipa security. Na security ni 4500. Na ukifanyia nje hakuna kulipa security, lakini hapo client anaweza kufanyia kitu yoyote. Nikamwambia for now sina pesa ya security, naweza fanya fanya hapo nje, alafu ukifika time zikienda naweza ingia ndani nikiwa nimetafuta 4500. Nikaendanga siku ya kwanza, ikuwa siku ya bahati. Nikaendanga hiyo siku nirudingi na 1500 kwa nyumba. Nikaendanga siku ya pili. Sasa hiyo ilikuwa nikipata pesa na save na save na save ndio niweze kufanya nini, niweze kubeba mtoto manguo nini before nimzae. Nikaanzanga clinic. Mbele mimba ilifika miezi 4. Hizo sasa nimeingia huko kwa hiyo nini ndani, mahali watu sasa wanajuza huko ndani kwa hiyo club. Kuingianga huko nikapatananga na msee. Akaniambia mimi naweza kuweka na nifanye nini? Nilee hiyo mimba. Nikamwambia hapana, mimi sasa sitaki kuwekwa. Acha nijilelee mimba yangu. Nikaendanga na huyo msee, tukaendanga naye kwa room. Kwenda kwa room, kumbe alikuwa ni msee anavaa ring na mimi sikuwa najua.
Ati.
Yeah. So akifanya ile shughuli nikamwambia nilikuwa namwambia unaniumiza, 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 hataki kusikia. Ananiambia si mimi nafanya shughuli yangu na nikulipe. Nikamwambia tu ni sawa. Venye alimaliza, I started bleeding. Kwanza kubleed, nilifanya nini?
Oh yeah.
Nilijichukua tu polepole, nikajipeleka, kulikuwa na kausi hapo ka dispensary. Wakaniangalia, wakaniambia aje? Wakaniambia ati mimba yako inatoka.
What?
Sasa ujue nishanunua nguo, nishanunua blanketi, nishanunua kila kitu. Alafu ananiambia mimba yangu inatoka. What came out, nilianza tu kulia. Wakaniambia already ishatoka na kitu tunafaa kufanyia ni kukuosha. Na kuosha ni do. Nikauliza ni pesa ngapi? Wakaniambia aje ni 2,000. Nikamwambia hapa mimi niko na 2,000 mnaweza niosha. Alafu wakaniambia kuna dawa nafaa kunipatia 500. Kabidi nifanye nini? Nikachukua simu nikapigia yule rafiki yangu nikamwambia mimba yangu imetoka, nimepata. Nikampigia tu story vile kulikuwa na nikamwambia nisaidie na 500 ninunue ile dawa. Ndio nafaa kunywa hiyo dawa ya kurudisha damu. Before nikaambiwa nikunywe hiyo dawa mpaka nimalize, na nikapata dawa zingine za uchungu. Nikamaliza kuoshwa, nikajichukua tu polepole, nikapanda gari nikarudi home. Kurudi home nikakuwa na ile huzuni ati mbona sasa nimefanya hivi, nimeenda nimejiuza. Heri ningeenda tu nikae kwa ile hoteli, ile pesa hadi napata kidogo, sasa bado ningekuwa na mimba yangu. Nikakaa hivyo like 2 months, nikapona, nikaona sasa kuna kazi gani naweza fanya. Juu rafiki yangu alikuwa ananishughulikia for those 2 months. She was a best friend. Nikafanya nini? Akaniambia sasa sisi unaweza fanya kazi gani? Nikamwambia kuna kazi nyingine mimi naweza fanya juu kazi najua tu ni moja, hiyo ya kujiuza.
Ni moja.
Nikaendanga nikaanza kazi. Kuanza kazi nikapatana na sikuwa nimekanga shindano. On the process nikapata tena ball. Sikujuanga ball ni ya nani. Nikaambia rafiki yangu juu sasa tena nimepata ball na siwezi rudi tena kwa hii kazi. Acha ile pesa nimejisavia kidogo niweke kwa kazi kidogo na niweze kulea hii mimba. Akaniambia lakini unaweza enda, kuna pale naweza kupeleka huko watu wanafanya kazi vizuri, ukifanya huko kazi huwezi fanya nini? Nini utalipwa pesa mzuri na utalea mtoto wako vizuri. Nikamwambia ni sawa. Akanipelekanga. Ilikuwa ni house, kwa house help. Nikaenda nikafanya kazi hapo, nikakuja, nikafanya kazi kwa hiyo nyumba. Mama alikuwa mpoa sana. Juu alinipatia nguo zile za watoto wake zile ndogo. Mpaka ikafika wakati nikakuja nikazaa. Kuzaa nikapata mtoto dem. Kupata mtoto dem, sasa tumekaa, mimi nimekuja nikapatana na kachali, nikapatana na huyo chali. Akaniambia aje, unaweza kuja nalea mtoto wako. Nikamwambia ni sawa, mimi kama utanipenda mimi na mtoto wangu ni sawa. Ni sawa. Si mimi nikaenda nikaanza kukaa na huyo chali. Kaa na huyo chali, kumbe huyo chali alikuwa tu anitumie na aniache. Ikakuja siku tukakaa na huyo chali like 2 months. After 2 months nikapata tena ball ingine.
Tena.
Kupata ball, nikaambia chali niko na ball. Akaniambia kweli utumiangi akili. Uko na mtoto hapa mwingine na bado unashika tena mimba. Mimi hebu toka kwangu uende. Nikamwambia mimi natoka kwako aje na mimba ni yako. Si tukakaa hivyo, akakuwa na hizo madharau, akakuwa na hizo madharau. Sasa siku moja nikiwa nimelala, ilikuwa kitu saa 6 usiku. Alikuja akabisha mlango, si mimi anabishanga mlango naamka namfungulia. Kumfungulia kumbe alikuwa amekuja na demu mwingine. Akaniambia what nataka ni ati uchukue mtoto wako na nguo zako na utoke. Nikamwambia sote ifike asubuhi basi tutatoka. Akaniambia hapana, ni ati utoke saa hizi. Hizo ni saa 6 usiku. Mimi nikamwambia ni sawa juu sitaki vurugu na bado niko na huyu mtoto wangu msichana ako na miezi 7. Nikamwambia ni sawa nitatoka. Nikachukua mtoto wangu, nguo zangu zilikuwa na nikafanya nini, nikaanza safari. Nikatoka hapo nje kuangalia, ukiangalia huku kuna giza, huku kwingine hakuna watu, kuna wadai watu wanatembea saa hizo. Tuchukua mimi na mtoto wangu tukaenda tukajiweka kwa kibanda tukalala hapo. On that day kulinyesha, kukanyesha, kukanyesha. Ikakuwa tumenyesha hapo na mtoto wangu huyu msichana. Ikafika asubuhi, asubuhi kufika nikaenda kwa yule rafiki yangu. Nikamwambia we, mimi na nani na huyu mtoto wangu tumenyeshewa. Na vile namsikia ameanza kuwa moto na anatetemeka. Na sasa anamwaga jasho. Akaniambia sawa basi tumchukue tumpeleke wapi OC, tukampeleka OC. Kumpeleka OC tukaambiwa ni nini, ni pneumonia. Venye amenyeshewa baridi imemwingia na ameshikwa na pneumonia. Leo rafiki yangu kwa pesa yenye ako nayo amelipa ile tu ya kupimwa na kufanya nini na tudawa tudogo. Si mimi ndio huyo. Anza kuwa na stress, mali nitatoa pesa za shindano za mtoto. Rafiki yangu akaniambia juu saa hizi hadi mimi sina do, itabidi ikifika jioni tufanye nini? Tuchukane mimi na wewe tuende ile kazi. Nikamwambia hapana, sasa niko na mimba na nataka bado niende hiyo kazi. Akaniambia sasa utafanyaje? Kwangu huwezi kaa hivyo. Lazima uko na kitu, lazima uko na pesa juu uko na watoto wawili. Sasa si venye ulikuanga, uko na watoto wawili saa hizi, mmoja kwa tumbo na mwingine ndio huyu. Huyu mwingine anahitaji kula. Mimi siwezi kufeed wewe na watoto wako. Kafika tu jioni sikuwa na otherwise. Nikamwambia, akaniuliza sasa watoto je utafanya hivi? Huyu mtoto wako utaenda ununue nini Piriton? Ukuje umpatie ndo alale. Nikamuuliza Piriton ndo nimpatie alale? Akaniambia jule
Ndio asiumwe sasa.
nipatie saa mtoto Piriton alale na zile dawa zenye nimepatiwa nimpatie alale ndo niweze kwenda
Kumtafutia.
kumtafutia. Si mimi nikafanya vile ameniambia. Nikapatia mtoto Piriton, nikambembeleza, nikampatia chakula, nikakisha ameshiba na nikamwacha kama amelala. Vile tulienda tukaenda kazi, tukarudi asubuhi masaa ya 5. Nikakuja nikapata bado mtoto amelala. Nikamwamsha, nikamchemshia maziwa, nikampatia, nikampikia uji. Sasa niko na usingizi. Nikafanya nini? Nikaacha mtoto pale akicheza cheza juu alikuwa ameshaanza kucheza cheza na vitu. Tukakaa, mimi nikakaa kukaa. Sasa nimelala. Nikiwa nimelala nikasikia mtoto akilia. Nikashindwa kule mtoto nini inaweza kuwa imemwapenia. Kumbe saa zile venye niliacha kama nilichemsha maziwa niliweka kwa thermos na siku remember kufunga nini thermos vizuri. Ile maziwa moto imetoka imemwagikia mtoto. Imemwagia mtoto isaidia kifua moja hivi na mguu. Imemchoma. Mimi ndio huyu anza kupiga nduru, chukua mtoto, anza kukimbia naye kwa barabara. Kukimbia naye nikampeleka kwa nini, kwa kausi kalikuanga hapo. Ilikuwa inaitwa Paradise. Kumpeleka hapo nikaenda nikaambiwa aje huyu mtoto sijui alimpaka nini hiyo, akaniambia mpeleke hadi wapi? Mama Lucy. Mimi ndio huyo na mtoto wangu mpaka Mama Lucy kwa barabara tu nikulia, nashinda hizi ni swara gani zinanifuata. Nikachukua na mtoto nikampeleka Mama Lucy. Tukifika Mama Lucy akawekwa kwa nini, kwa kitanda, akafanywa first aid. Saa hizo nikaitishwa ile pesa, nikaitishwa 1500 ya kumpanguza panguza, kumfanyia nini. Ikakuwa hiyo 1500 sio umempanguza, lazima tena ninunue dawa ile ya kumpaka. Ilikuwa so 7. Si mimi nikalipa hizo zote, Nikachukua mtoto wangu tukarudi na yeye home. Rudi na yeye home. Mimi sikuwa najua kama mtoto hafai kuoshwa akiwa na ile kido na hiyo venye amechomeka hafai kuoshwa. Mimi ndio huyo tumbukiza mtoto kwa maji. Anza kumuoshanga kumuoshanga na muoshanga nikimpaka dawa. Nashinda mbona hii kidonda haiponi. Kazi yake tu ni inaendelea ikiwa kubwa. Kumbe mimi venye naendelea nikiosha mtoto nikimpaka dawa nafanya anaanza kuoza juu hiyo kidonda haifai kushika maji. Si mimi rafiki yangu akuja tumekaa kwa nyumba akaniambia na nini hii inanuka? Nikamwambia ni hizi vidonda za huyu zinanuka. Akaniambia kweli na wewe unaoshanga mtoto? Nikamwambia kweli nitakosaje kuosha mtoto? Akaniambia hapana, hufai kuosha mtoto akiwa na kidonda. Juu itafanya nini, itaanza kuoza. Si mimi akaniambia chukua mtoto umpeleke wapi Mama Lucy, tukampeleka. Kumpeleka si mtoto ile kidonda ni uchungu, halali, kazi yake ni kulia. Saa hizo nikienda kazi naenda nikiwa na ile uoga. Mtoto tukaenda Mama Lucy, akaanza kupanguza hiyo kidonda akiwa amelala huko. Sasa hizo ni kulala huko. Juu naambiwa huwezi pewa mtoto, ukipeleka mtoto huko unaweza hadi muua. Juu wewe unamfanya nini, unamweka kwa maji. Sasa ni kukaa hapo unaona vile mtoto analia, akipanguza kidonda, akifanyiwa dressing. Unaona tu ni uchungu. Juu ile nduru yenye mtu anapiga. Tukakaa tukakaa tukamaliza kama ni wiki mbili tukarudi home. Hizo mtu ashaanza kusikia poa, nikapatiwa instruction nifanye nini, kwa tunapaka mtoto dawa. Si mimi ndio huyo sasa, si naona mtoto ameshaanza kusikia poa. Nimetoka nimeenda job. Kwenda kazi, vile na kazi, ile nikiwa kazi nasikia roho inapiga, nashindwa ni nini. Roho yangu tu inapiga, macho zinatingika, nashindwa kweli ni nini inaweza kuwa. Hiyo siku hadi sikuwa na mood za kazi, hadi sikufanya kazi. Mimi nikarudi home asubuhi. Hizo niko na 50 bob mbele nyuma. Hii 50 bob ndo nasema kai, hii ndo nitabuyia mtoto wangu maziwa na hapa ndo takula, alafu jioni nipate fare. Kurudi nikiwa nafungua hivi, nikafungua mlango, nikafanya nini, nikachukua hiyo 50 bob nilibuy nayo maziwa. Si nimebuy maziwa nimechemsha. Nimefanya nini, nimechukua mtoto. Ile nikichukua mtoto nashinda kweli mtoto wangu ni mbaridi aje. Nikimpiga asongi. Namuita namuita jina asongi. Nikaita huyo, nikatoka nje nikaita huyo majirani, nikamwambia kuja uniangalie mtoto wangu sijui kama amefanya. Kuingia mama kushika mtoto wangu ananiambia mtoto wako hayuko. Namuuliza mtoto wangu hayuko, hayuko nini?
Oye, oye.
Ananiambia mtoto wako hayuko. Nikamuuliza hayuko? Na si nimemwacha usiku akiwa vizuri, hayuko aje? Akaniambia mtoto wako amekufa. Ilifanya nilianza kulia. Nikakaa chini nikaanza kujiuliza maswali, nikauliza Mungu, ulichukua wa kwanza akatoka. Tena huyu mwingine nimemzaa, nimemlea, amefikisha hapa mahali amefika, ndio tena anaenda. Kwani unanitakia aje? Tena ndio huyu mwingine ako kwa tumbo, sijui kile nitafanya sasa. Sijui niende nijiue ama nifanye nini. Watu wakaita nini hizo maambulance, wakakuja watu, hao watu wakachukua mtoto, tukaenda nao. Sasa ikabidi tuanze kufanya matanga ya mtoto. Mtoto sasa mi sasa hakuna mahali naweza ita ushago. Mtoto tulifanya matanga yake na tukaenda tukamzika wapi Lang'ata. Kumzika Lang'ata, nikarudi nikakaa home tu. Saa hizo nikakaa hapo kwa beshte yangu. Saa hizo siwezi enda home kwetu juu mamangu hata hajui kazi nafanyanga. Nikakaa nikajifikiria, nikauliza sasa hapa mahali maisha imenifikisha naweza fanya nini? Nijiue ama nijifanyie nini? Nikaenda nikaambia beshte yangu, mimi sasa mahali imefika nahitaji tu kurudi kwetu. Juu hii si mimba ingine tena nitaenda maybe nifanye kazi itoke ama nifanye nizae mtoto akufe. Mimi si nikajichukua, nikachukua nguo zangu nikarudi home. Ile nikirudi home kwa gate nilipatananga na mama. Mama aliniangalia tu akamwaga machozi na akaniuliza umekuja kufanya nini kwangu? Nikamwambia nimerudi home mama, nataka tuongee. Akaniuliza tunaongea nini na wewe? Nikamwambia mama, acha tu nikuexplainie kila kitu na mimi unisamehe kwa kile kitu nilifanya. Tukaelewana na mama, Mama akaingia kwa nyumba, tukaingia kwa nyumba, nikampigia story yote venye ilikuwa. Akaniuliza hizo pesa ulikuwa nilikuwa napata kumbe zilikuwa zinatoka kwako na hiyo ndo kazi ulikuwa unafanya. Nikamwambia sikuwa na otherwise. Sasa hizo mama ako hapo, watoto walishafukuzangwa school fees, wako home, wamekaa. Juu sasa sikuwa natumanga do pesa nilikuwa napatanga ilikuwa kushughulikia watoto wangu. Huyo mtoto wangu. Nimekaa home, sina kenye naweza fanya. Tukabidi sasa tumekaa hapo na mama hapo home. Kazi yetu sasa ni kufanya vibarua. Ndio ikafika nini miezi za kuzaa, nikaenda nikazaa. Kuzaa tukakaa na mama. Mama akakuwa ananishughulikia, ni ile tu anaenda kibarua, ile yenye atapata ndo ataleta kwa nyumba. Saa zingine mnaweza kula, saa zingine mnaweza kosa. Tukakaa na mama, mama akanisupport. Mtoto akafikisha nini miezi 2, kufikisha miezi 2 ikabidi sasa hadi mimi niamke nianze kufanya nini, kutafuta kazi. Kazi nilipata ni ya mama mwingine aliniandika, akaniambia utakuwa unakuja kwangu kila Saturday kunifulia nguo. Na nikimfulia nguo analipa thao hiyo Saturday. Hiyo thao ndo mtakaa nayo wiki mzima, uminimize, ufanye hadi ka shopping, ubuyie mtoto diaper. Saa zingine hadi ulikuwa unakosa hiyo diaper, inabidi umerarua tu nguo, umefunga huyo mtoto diaper nazo. Kaa diaper.
Unazitumia kama nappy things.
Na saa hizo ni zile dera zenye ulikuwa unavaa ukiwa na mimba ndio utararua ufunge. Akikufulia ndio utaenda tu ufue, uanike pale kwa kamba. Hiyo ndio tukaendelea kustruggle hivyo. Mtoto akakuwa mkubwa, nikakuwa tu bado naendelea kufanya kazi hivyo, nikarudi nikapata tudo hiyo venye nilikuwa naenda kufanyia mama kazi, nikafungua kibanda hapo nje, nikakuwa nauzianga watu tumboga na tu fruits hapo. Sasa hapo ndo mtoto wangu at least mtoto wangu sasa amefikisha miaka 3. Mom saizi venye ako home hana kazi, mi sina kazi, ako nini, ako na asthma. Hao ma siblings wangu wawili last term hawajasoma. Last year walifunga wakiwa na balance. Sasa
Na ni wewe umeangalia juu.
na ni mimi tu anaangalia ile kidogo naenda napata ndo nitakuja niwapatie au maybe wakule na nifanye nini. Saizi mtoto wangu aliingia shule.
Pa kuna kitu umetaja hapo hivyo nyuma, ukasema kuna kabiashara hapo hivyo unafanya.
Biashara sasa
Ni kabiashara kagani?
hiyo nilikuja nikafungua ka biashara ka kuuza tu tumatunda na tusukuma hapo.
Na tusukuma. Ulijenga kakibanda?
Kakibanda tu kadogo kale kakuinua, unaweza ingisha ndani hivyo.
Mimi ningetaka utupe namba yako ya simu. Hapo kwanza tupe namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0702 78 55 60.
0702 78 55 60.
Yeah.
Jina ni gani?
Jina ni Felistas, jina ya mama, sijachukua bado ID.
Hujachukua bado ID. Jina ni Felista. Sasa uko how old?
Yeah. Now I'm 20.
Now you are 20.
Yeah.
Hiyo namba hapo hivyo nimeweka hapo hivyo kwa screen, nimeandika Felista. Nimesema Felista ni jina yenye itatoa jina ya mama yako na yako Marion.
Jina ya mama ya M-Pesa. Yangu ni Mario. Yeah.
Nimeweka hapo hivyo, nimeweka Felista na namba yake hapo hivyo. Katika hiyo namba ningewaomba chochote chenye mko nacho, anything, hata kama ni 20 bob, 50 bob, na waomba tumsupport katika hiyo namba aweze kunini, aweze kuongeza hiyo biashara yake, at least aweke ka shop, at least ajikimu kimaisha. Katika hiyo namba na waomba, katika hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen, na waomba mtume chochote chenye uko nacho, hata kama ni 20 bob, 50 bob, 30 bob. Nataka kwanza tutume chochote katika hiyo namba, at least nini, afanye kitu katika hiyo biashara yake, at least aweke kanini ka shop ili aweze ku take care ya watoto wao na mamake. Yes, tuendelee.
Sasa hizi vile mnaniona hivi hadi kupata hadi chakula saa hizi ni ngumu. Unaweza pata one meal a day.
Ama upate kenye tu unaweza pata, unakuja unapatia ama siblings wako hadi kama utakaa hivyo. Hivyo ndo ni hukaa. Saizi saa next week saa ni shule. Sijui hadi nitafanya nini juu hao siblings wangu.
Wako how ama wako shule aje?
Huu wako shule, huu mmoja ako class 4, huu mwingine ndo ameingia saa form 2 saa hizi.
Ako form 2.
Yeah. Na kulingana na venye mi siwezi penda huu brother wangu huu ako form 2, siwezi penda ajoin crime huku nje au ne, yes.
Kwa sababu umesema kwa Dandora, kwanza Dandora na crime.
Yeah, mi siwezi penda ajoin crime, ajoin vijana wanaiba. Naweza penda tu mwenye tu anaweza nisaidia, tumlipie school fees arudi shule, asijoin hizi group ndogo ndogo zimdanganya ama aanze kuvuta bangi huku nje, aanze kufanya crime zenye hakuna.
Wow.
Tena saa hizi kuna nini rent ya nyumba inatupatia stress. Siwezi penda mzee wa nyumba tufukuze nje juu saa hizi tunadaiwa miezi 2 na mzee wa nyumba alikuwa ametupatia notice, ametuambia by the end of this month tutoke kwa nyumba juu anataka nyumba yake ipate mteja mwingine.
Wapenzi watazamaji, kama unanitazama, nimeweka namba ya Marion hapo. Namba ya Marion iko hapo hivyo, please. Kama uko na any support, nimesikia hadithi ya maisha yake. Kama uko na any support, please msupport, mpigie katika hiyo namba, mjulie tu hali. Hata kama huna pesa sasa hivi, najua next unaweza mfanyia kitu. Please msupport kupitia kwa hiyo namba, mpigie Marion, hata at least, hata mbonge na yeye tu, hata kumstrengthen, yani kumpea hope ya life. Please mpigie katika hiyo namba, na nawaomba kama uko na support yenye unaweza support huyo brother yake aweze kucomplete shule, Mwenyezi Mungu atakubariki. Marion, wewe ni mwanamke shujaa, wewe ni mwanamke bomba, umekazana kutoka pale ukiwa mdogo, ukafanya vitu zingine ili hali upate riziki. Si ati ulifanya ati ile maisha tu ya kujienjoy, ulifanya tu at least juu ya watoto wenyu, juu ya mama yako. Na pia saa hii unajisukuma ili watoto wenu, mtoto wako ili aweze kupata food na aweze kukaa katika ndani ya nyumba. Wewe ni, sijui nitasema aje, uendelee tu kuwa na hiyo roho, uendelee tu kuwa na huo moyo wa kusaidia watoto wenu, na pia usiwahi kufa moyo hata siku moja. Mwenyezi Mungu nina imani atakufungulia milango yako yote na maisha yako itakuwa sawa. Endelea kuwa hivyo, endelea tu kupambana. Mimi najua mambo itakuja kuwa sawa. Mpenzi mtazamaji, maybe unaweza kuwa hauna chochote katika simu yako, lakini nakuomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii video. The time umelike na umecomment na umeshare hii video, itakuwa recommended na itaweza kufikia watu wengi, na ambapo itafikia watu wengi, itafikia maybe mtu mwingine mwenye ako na shilingi zake 20 zenye zitaweza kusaidia Marion. In one way or the other, utakuwa umesaidia Marion na utakuwa umetransform life ya Marion. Asanteni sana. May God bless you. May I see you in our next episode. Asante Marion. Asante sana kwa muda wako. Kupitia hadithi ya maisha yako, tumesoma mambo mingi sana, tumeelimika. Tunakushukuru sana kwa time yako. Asanteni sana.